Sasa huyo mteja yeye ana shida gani? Wewe unanifahamu bwana, shughuli zangu mimi kazi ndogo ndogo sizitaki kabisa. Mimi hizo ndo shughuli zangu mimi bwana, hizi tiba za mtu mapenzi, sijui unaumwa chango, mimi hizo sifanyi. Yeye kama ana pesa, mimi naua. Siku tatu zinatosha kabisa, mtu anazikwa.
Mayunga.
Naam mama.
Mayunga, wewe mimi mwanangu.
Ndiyo mama.
Nimekuzaeni wawili tu na mnaponikosea mimi ndio kukwambieni, hakuna mwingine atakayekuja kukuelezeni nyinyi matatizo yenu. Na Mayunga unanikosea. Mimi hapa naagua watu wanatoka huko wanakuja hapa, mimi nawaagua kutokana na matatizo wanayoyapata. Kumbe mimi naagua watu kutokana na matatizo, mimi nyumbani nina mtu ndo anayafanya yale mambo. Mayunga unachezea mavi. Ukweli nikwambie, unachezea mavi. Alafu Mayunga unalilia mkoba. Oh, nipe mkoba, mimi nataka mkoba, mimi mtu mzima. We mkubwa, sio mkubwa kwenye mkoba, mkubwa kwa haya mambo unayoyafanya. Hivi Mayunga umelisi wapi? Haya mambo nani kakupa? Shangazi yako? Bibi yako? Huu mkoba kakupa nani? Hivi Mayunga, kweli utakuwa na mikoba miwili wewe? Uwe na mkoba wa uganga uwatibie watu, uwe na mkoba wa kichawi wa kuwaroga watu. Hivi unachezea mizimu wewe? Wewe utakuwa mtu kweli wewe? Utakuwa chizi we Mayunga. Hivi wewe una hivi nini wewe ulichokifanya? Eh? Kwanza huu mkoba wa wanga wewe kakupa nani? Si kwenye simu yetu hatuna. Hakuna hata mamako huyu mmoja anachezea mavi kama wewe. Yuko baba zako. Huu mkoba wa wanga mwanangu wa nini? Sasa ukitaka tuelewane na ukitaka mimi nikukabidhi mkoba wangu, rudisha mkoba wa kichawi kwa wenyewe. Rudisha mkoba wako wa kichawi kwa wenyewe. Alafu mimi nitakuonyesha miti yote na nitakukabidhi mkoba kulipo hata utingishe.
Sawa mama.
Wewe sema tu sawa mama, yatapokukuta utanikumbuka mimi nikifa wewe. Wewe tingisha. Nina mazungumzo kidogo na wewe.
Sawa.
Tingisha mwanangu.
Naam mama.
Wewe mimi mwanangu. Nimekuzaeni wawili tu, lakini kwenye matatizo lazima nikwambieni nyinyi ndio watoto wangu. Hakuna mwingine atakuja kukuelezeni hapa. Kwa hiyo mimi nina jambo nataka nikwambie
Jambo lipi tena hilo mama?
kuhusu Mayunga.
Huyu kaka Mayunga?
Mayunga si mtu mzuri, sio kwako wala sio kwangu. Sio mtu mzuri kabisa. Mayunga anachezea mavi. Hizi kelele za Mayunga za kutaka mkoba, Mayunga ana mkoba wa kichawi.
Ah.
Anachezea mavi, ana mkoba wa kichawi. Analilia nimpe mkoba wa uganga ili autumie anavyotaka yeye.
Sawa mama, lakini huyu ni kaka yangu na kwamba ni mbaya. Kwa hiyo sasa mama, mimi nitafanyeje?
Sio kama nimekuambia na maana hii umtenge, sio nimekuambia maana hii labda umtolee mambo machafu machafu usimuheshimu, ila neno langu uwe makini naye. Ulipokuwa na Mayunga uwe makini.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende kwa rafiki yangu.
Haya.
Mwanangu, hii miti haijatimia.
Naam.
Kuna miti imesahaulika. Sasa uende pale kwenye kile kipoli kile tulichochimba jana pale. Ehe, pale kuna miti hii,
Mitatu.
mti mkuu, mjefa na mtutuma. Mtutuma mimi nataka magome tu. Ile dawa ya wateja wetu leo tena uchangamke, ufanyie haraka, sasa wateja wako njiani. Yaani wakifika ile ndio tiba, yale magome ndio nyungu. Inatakiwa abandikiwe mteja mmoja apate kujifusha.
Hai sawa mama, ngoja nikuache, ngoja niende.
Changamka eh.
Sawa mama.
Haya, mizizi ya mjefa kama 7 hivi.
Haya.
Haya.
Sasa hivi mama.
Wewe umeamkaje mwanangu?
Sasa mbona kila siku mama unamtuma tingisha dawa, iwe ndogo iwe kubwa tingisha, waje wageni tingisha, inakuwaje na mimi nipo?
Kwani kunipia kuonyesha kuna matatizo baba?
Tatizo lipo mama. Mimi ndo mkubwa, tingisha mdogo. Nahitaji kujua, na hata huo mkoba wako wewe unatakiwa mimi ukishaondoka uniachie mie.
Mayunga mwanangu, muda bado. Muda ukifika utavijua vyote.
Kwa hiyo mama, mimi mkubwa wakati bado, tikisa mdogo wakati tayari. Lakini sawa mama.
Ah kaka. Mbona umekuja huko naye kaka?
Ulikuwa hutaki mimi nifike huko?
Hapana, sina maana hiyo.
Kumbe ulikuwa na maana ujifunze peke yako uganga, au unataka uninyime kama alivyonyima mama yako nisijifundishe?
Hapana, maana ujio wako nimeshtuka sana kuja huku kaka. Ilikuwa sio kawaida yako.
Hamna, na mimi nimekuja ili kuangalia uganga, maana naona mdogo wangu sasa hivi mkoba utakakabidhi wewe bwana.
Mizimu ya Dumbakiza ilipolala, mababu na mababu mlipolala, nyie ndio mmenikabidhi huu usinga ili niufanyie kazi, na leo nimeufanyia kazi, lakini natawaliwa na damu yangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuihukumu damu yangu. Dumbakiza, na kuachia hii kazi, na kuachia hii kazi nikiwa niko hai. Wewe ndio utakuwa na mapambano, upambane na huyu ambaye anayenitawala. Kisasi hichi na kuachia wewe Dumbakiza. Popote ulipo, mizimu mnanisikia, mababu na mababu mlipolala, nadhani mnanisikia. Mimi siwezi kupambana na damu yangu. Mlipolala, naombeni chonde chonde mnisaidie, mpambane na haya. Siwezi kuhukumu kwa damu yangu hata siku moja. Siwezi kuhukumu damu yangu hata siku moja. Na kuachia Dumbakiza, na kuachia Dumbakiza. Wewe ndio utakuwa kwenye haya mapambano. Hichi kizazi changu kisibahatiki kuwa na kizazi chake. Kikibahatika kuwa na kizazi chake kitakuwa hatari, kutakuwa hakuna amani. Kizazi kitabadilika kuwa kama nyoka.
Uganga na uchawi bora nini zaidi nini yani?
Bora uganga.
Ngoja kwanza kidogo. Sasa hapo ndio utaujua kama uganga na uchawi zaidi nini. Na usipojiagua mwenyewe unaweza kupotea hapo hapo. Vipi tena mama eh? Tatizo nini?
Ina maana Mayunga na mdogo wako umemfanyia kama ulivyonifanyia mimi?
Lakini mama, si nilikwambia wewe? Uchawi na uganga mama ukikutana ndo inakuwa barabara. Lakini wewe unang'ang'ania uganga akikuwa unacholingia nini sasa? Tuungane ili tufanye jambo lenye uhakika mama. Haya mama, unasemaje? Tutaungana au nikuache utangulie?
Hata siku moja watibabu hawi sawa na wanga. Uendelea tu, mimi niache nitabike.
Sawa, wewe tangulia mama, tutakutana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kazi siachi na nitaongeza.
Na mimi kama ningeushika huo usinga usingenipata, ila kumbuka wewe mimi ni damu yangu, siwezi kupambana naye na kitu chochote. Mayunga mwanangu, hivi vita alivianza babako akashindwa, we utaviweza wapi? Lakini wewe mimi ni damu yangu, kumbuka, utakuja kunikumbuka.
Tangulia mama, tutakutana.